Na achukue tahadhari kiasi gani wakati anafanya zile shughuli zake ambazo atatumia moto.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Asante Salma Mrisho. Wakazi wa vijiji vya Mwandoya na Makomangwa katika wilaya ya Meatu kule mkoani Simiyu wao wamesema kukamilika kwa ujenzi wa daraja la mto Makomangwa umefungua fursa za kiuchumi kutokana na kurahisishiwa mawasiliano ya barabara. Taarifa zaidi huyu hapa Shaban Lupimo.
Ujenzi wa daraja hili linalounganisha kijiji cha Mwandoya na Makomangwa, kwa mujibu wa wakazi wa eneo hili, kunaenda kuhitimisha adha waliokuwa wanakumbana nayo mtoni hapa ya kusombwa na maji.
Baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa daraja hili lililogharimu shilingi milioni 197.
Kwa tunasumbuliwa na maji, hatuvuki, hasa hasa wajawazito tulikuwa tunasumbuliwa sana na wanafunzi wanaovuka kutoka Makomangwa au kutoka Mwandoya kuja huku Makomangwa.
Huu mto nimeuvuka, naanza shule darasa la kwanza mwaka 1974, nasoma shule ya Tapa Rubiga, nilikuwa naenda Rubiga na kijana mwenzangu alisombwa na maji tukiwa wawili tunaenda shuleni.
Daraja hili ni miongoni mwa miradi ya kisekta iliyokaguliwa na kuwekewa mawe ya msingi na Waziri wa Maji Jumaa Aweso katika ziara yake maalum ya kikazi mkoani Simiyu, na hapa anaelezea dhima ya serikali katika kutatua kero za barabara na sekta nyingine nchini.
Lakini nataka niseme TARURA ni mkombozi kwa barabara za vijijini. Mama Samia Suluhu Hassan ni mkombozi, ni mtatuzi. Kwa lugha nyepesi ambayo nataka kusema, Daktari Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya matatizo ya Watanzania.
Viongozi wa serikali na chama chenye ilani CCM wanaelezea namna walivyojipanga kusimamia miradi inayotekelezwa mkoani humu ili wananchi wanufaike na matunda ya serikali yao.
Pia wakuu wa taasisi walioko hapa kwa maana ya mamlaka ya maji, watu wa TARURA, watu wa TANESCO pia ni wachapakazi. Mkoa wetu sisi tuna bahati kubwa kwamba kinachozungumzwa na chama ndicho serikali tunachokitekeleza ili ilani ya uchaguzi iweze kwenda vile ambavyo imepangwa.
Unaona utekelezaji wa ilani kwa Meatu hususa kwenye miundombinu ya barabara unakwenda vizuri sana, na niwashukuru pia TARURA wilaya toka tumeanza kukagua miradi ya barabara katika wilaya ya Meatu katika mkoa wa Simiyu. TARURA kwa kweli kwa wilaya ya Meatu wanaitendea haki na wanafanya kazi vizuri sana.
Aidha, wilayani Meatu Waziri Jumaa Aweso ameweka jiwe la msingi shule mpya ya sekondari Mwanhuzi iliyogharimu shilingi milioni 584, huku hapa wilayani Maswa akizindua shule mpya ya sekondari Dakama iliyojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 584. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.
Wazazi wametakiwa kutekeleza majukumu yao katika suala la malezi.
Shamba moja kwenda lingine, wanakuwa na uwezo wa kuangalia kwa siku hiyo hali ya hewa ikoje na achukue tahadhari kiasi gani wakati anafanya zile shughuli zake ambazo atatumia moto.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Asante Salma Mrisho. Wakazi wa vijiji vya Mwandoya na Makomangwa katika wilaya ya Meatu kule mkoani Simiyu wao wamesema kukamilika kwa ujenzi wa daraja la mto Makomangwa umefungua fursa za kiuchumi kutokana na kurahisishiwa mawasiliano ya barabara. Taarifa zaidi huyu hapa Shaban Lupimo.
This isn't a blower, this is a Hoover and blowing.
Ujenzi wa daraja hili linalounganisha kijiji cha